Jise, hii si ndoto tena, ni maamuzi. Yeah. Nilianza na ndoto tu, mfukoni hakuna kitu, lakini imani haikukopa, ilibaki imara moyoni. Walisema ngoja wakati, nikajifunza kusubiri. Kila siku nikaandika maisha niliyotaka kuishi. Sasa macho yako mbele, usiogope kuota kubwa. 2026 haisemi labda, inasema inawezekana. Atamiliki, ndoto ya majumba atamiliki, ndoto ya mke wa ndoto atamiliki, ndoto ya gari atamiliki, ndoto ya pesa atamiliki, ndoto ya viwanja atamiliki. Ulichokiomba kimya kimya mwaka huu atamiliki, atamiliki. Sio kwa bahati, ni subira plus maamuzi. Nilijifunza nidhamu, nikabadilisha mwelekeo. Leo nachagua hatua badala ya maneno. Kila ninachogusa ninakiona kina maana. Ilikuwa giza, leo ni mwanga wa ndani. 2026 imenikuta tayari, sio wa kujaribu, ni wa kumaliza. Ni mwaka 2026 atamiliki ndoto ya majumba, atamiliki ndoto ya mke wa ndoto, atamiliki ndoto ya gari, atamiliki ndoto ya pesa, atamiliki ndoto ya viwanja, atamiliki ulichokiomba kimya kimya mwaka huu atamiliki. Usiogope kuamini kabla hujaona dalili. Kila kitu kina wakati na huu ndio wakati wako. Ulichopanda kwa machozi utavuna kwa tabasamu. 2026 sio ndoto, ni ushahidi wa subira yako. Ulichopanga, ulichokiota, ulichokiomba, inuka, tembea kwa imani. Huu ni mwaka wa ushindi. Sema kwa sauti, amini moyoni.